Tunafuata utaratibu wa TFF.
Hebu ngoja. Wewe umemaliza kusoma katiba?
Sijamaliza kusoma.
Endelea basi.
Na itashauriwa kamati ya utendaji kuhusiana na kanuni za uchaguzi, kamati ya uchaguzi ya Football Club. Kanuni zake itakuwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti ambao lazima wawe na taaluma ya sheria. Katibu atateuliwa miongoni mwa wajumbe, wakati wajumbe watatu watakaoteuliwa kutokana na uzoefu na mahusiano mazuri.
Inakuwa mwanachama wa TFF.
Sawa.
Kwa hiyo Lipuli ni mwanachama wa TFF sasa hivi kwa sababu inacheza ligi ya TFF.
Kwa hiyo ina maana itafanyiwa uchaguzi na TFF. Sawa.
Kwa hiyo lazima ifuate masharti ya TFF.
Katiba sasa. Hatufuati
Uchaguzi huu msipofanya, maanake TFF imeishusha daraja Lipuli.
Bora ishuke daraja. Lazima tufuate katiba.
Hapana, sasa
Ngoja kwanza. Lazima tufuate katiba.
Katiba sasa si ndio hii?
Inasemaje?
jamani, sikilizeni.
Wewe ngoja kwanza. Wewe hebu mwache.
Ayubu kaa kimya.
Hebu utaratibu upi?
Ngoja mjomba.
Utaratibu upi? Wewe unataka uchaguzi uwe lini?
Utaratibu unaoandikwa kwa mujibu wa katiba.
Unataka uchaguzi uwe lini?
Ule tarehe 16.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi huu wa 7.
Tarehe 16 ni leo.
Ndio.
Sasa wewe umewasaili wagombea lini?
Wameshasailiwa.
Lini?
Wameshasailiwa.
Sikiliza.
Wagombea sio tunao, hamjasailiwa wagombea.
Hebu nisikilize vizuri. TFF wameleta barua hapa.
Una barua ngapi za TFF?
Bwana wewe, kwani wewe kiongozi, sio viongozi wako watakwambia? Sisi tumeleta barua hapa. Sisi ndio wenye dhamana ya kusimamia mpira.
Sawa, Tanzania, lakini mko kwa mujibu wa katiba ya nchi.
Umeshaona? Ehe, sikiliza basi. Tumesema hivi. Hii barua imepokelewa hapa tarehe 28. Tunasema hivi, tunapenda kuwatangazia wanachama wote wa Lipuli kuwa mnakaribishwa kugombea nafasi zilizoorodheshwa kuchukua fomu ofisini kwa katibu mkuu wa Lipuli FC. Nafasi hizo ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe watano. Mwanzoni mlitangaza nafasi mpaka ya katibu na mweka hazina. Hiyo FIFA na TFF na CAF hawataki hivyo. Kwa hiyo hamwezi mkaendesha klabu mnavyotaka nyinyi. Kwa hiyo ndio maana wakatangaza tena watu wakubadilisha nafasi, wakabadilisha ili tufanye ugombea. Sasa mtu alikuwa anagombea mweka hazina, anaenda kugombea tena ujumbe. Sasa kwani asisaidiwe? Niliwaambia pale nje, mweke maslahi ya timu mbele, msiweke maslahi yenu. Watu wa Lipuli hapa wa Iringa nzima watakuiona timu inacheza mpira hapa. Wewe unasemaje bora mpira ushuke ishuke daraja?
Sio kwa utaratibu huo kiongozi.
Wewe nani kwenye nchi hii au kwenye mkoa huu?